Kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza sana, nimpongeze sana Rais wa Dar City kwa sababu kwanza alikuja katika mazoezi yetu pale Kines, alitutembelea, tunamshukuru sana, na ahadi yake ilikuwa ni kwamba bingwa atapata milioni 20. Ikiwa pale alitupatia sisi milioni 5, akawageia Simba milioni 5. Wote tumetoka pale tumefurahi. Alichokifanya ni kizuri, Mungu ambariki sana. Na alichoamua kutupatia Yanga milioni 20 na Simba milioni 20, nampongeza sana kwa sababu amebalance, ameona mpira ni mchezo wa wazi. Tatu Marobo katuharibia mechi, Ahmed Ally katuharibia mechi, kutuletea wahuni tu kutoka mtaani, amekuja kutuharibia mechi. Mimi nimeona line up kabisa, Williams wa Simba yumo, Malaika wa Simba yumo, Mandala yumo, lakini nakuja kumuona Mandala kapandishwa juu, mchungaji wa Simba yumo kapandishwa juu jukwani. Sasa umetuletea uhuni. Kwa hiyo uhuni uliofanyika, Rais wa Dar City kauona na viongozi wengine wameona mpaka wamesema hichi kilichofanyika hatuhitaji wakati mwingine kirudie. Tunahitaji kuwaona nyinyi ambao mmekuwa mkizungumza mpira, sasa mkaone shughuli yake uwanjani inakuwaje. Unamwona Mzaramo, Mzaramo baadaye anaweza kuja kuhadisia kwamba dakika nilizocheza mimi ulimi wangu ulikuwa nusu unitomoke. Ahmed Ally amecheza, ameangalia, ameona ulimi ndao. Sasa wewe unakuja kutuletea wachezaji ambao wengine wamekomaa kama majiko ya mkaa, ndio wanakuja kucheza mule. Maana yake nini?
Kile kipindi cha pili nimeona pia sura mpya kwa upande wa Yanga.
Kilichofanyika sasa, baada ya kuona vile, Ally Kamwe akakasirika, akasema kwa sababu mmeamua hivyo, hatuwezi kuwanyima burudani wa Tanzania, basi na mimi ngoja nianze kutafuta mipango, acha waendelee hao. Ikapigwa simu sasa, yule ambaye ana ndugu yake anacheza mpira ndondo, mwiteni. Imepigwa simu, zimetoka bodaboda karibia 20 zinaelekea sehemu mbalimbali kutafuta wachezaji, mpaka tunakuja kufungwa goli mbili, ndio wanakuja wachezaji. It's too late.
Goli zimepatikana kipindi cha kwanza.
Sawa, mpaka tumekuja kupoteza, si kwa sababu wametuwahi mapema mapema. Hivi ukimwangalia Ofisho Mume unamwona na kitambo, sawa. Sekeli unaona kabisa ulimi ndala. Wewe unakuja kumpangia wachezaji wa ndondo, anawaweza? Kwa kilichofanyika hatujakipenda. Wakati mwingine wanatakiwa kuwaacha wale wale.
Asante sana.
Asante pia.